Usikose kuifuatilia Pamba TV, kuifahamu Pamba Sports Club, mashabiki, makocha, viongozi, malejendari pamoja na historia ya Pamba. Pamba TV ni ya kwako.
Tunakuja Nyankumbu.
Maboya tu piga mbakati, wamecheza kwenye tatani leo mama kama Ulaya, na anayekuja yote namkojolea leo.
Hii Mwanza wamecheza kwenye tartan hapa. Tunakuja Nyankumbo huko na Nyankumbo tunamaliza. Nyankumbo tunamaliza. Pole pole.
Wanavuka bila maji na wakiingia kwenye maji wanazama. Tumewekea daraja la Busisi hapa, ndio tulia tulizana.
Wanatulia.
Wamekutana na Kapeti leo na staili kama Ronaldo.
Hawaja leo.
Naitwa Musa Kitoko.
Na Nyankumbo tunawaua.
Ukija Nyamagana kwa sababu ya Pamba utoki.
Tunakuja.
Morali kwa sababu muda wote kabla ya kwenda kwenye mchezo huu viongozi walikuwa karibu na wachezaji. Kwa hiyo viongozi walishinda sana kambini kuhakikisha wanahamasisha wachezaji kwa ajili ya mchezo wa leo. Kwa hiyo hiko ndio kikubwa ambacho kilifanya wachezaji wawe na morali mkubwa sana. Mwanga sio mbaya sana, kikubwa tu ni kupambana na watu wa Mwanza karibu na timu yao. Mimi na imani tutafanya vizuri katika mechi zote zinazokuja na kuhakikisha timu inakuwa kwenye hali nzuri.
Tumeweza kufuata maelekezo ambayo tumepewa na benchi la ufundi. Hilo kwa asilimia kama 90 hivi tumeweza kulifanikisha. Tunamshukuru Mungu kuweza kupata matokeo. Mechi ya leo ilikuwa kama fainali kwetu. Wachezaji wenzangu wote walikuwa wanajua umuhimu wa mechi ya leo. Geita walikuwa wanatuongoza sisi kwa pointi 2. Ilikuwa sisi leo tushinde ili tuwe juu yao. Kwa ndio maana ulikuwa unaona kidogo tafu, yani kwa bato ilikuwepo katikati ya uwanja, ndani ya uwanja. Hajatuzidi, ujue mpira bwana inatokea. Imetokea walipungukiwa mchezaji mmoja wakaja juu na sisi kidogo tuliweza kukaa vizuri, ndio maana hatujaruhusu goli. Mashabiki kila siku, mshabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani. Yaani tunashukuru sana anapotuunga mkono. Yaani tunashukuru sana, na mimi nachukua nafasi hii kuwashukuru. Wasichoke, waje waangalie burudani. Pamba ni yao, na sisi tunaahidi kama wachezaji, kama team captain, hatutowaangusha.